Yani for better for worse you are there for me, that's why I love you and I will nitakupenda hadi death to separate. Hizi ni story gani? Mimi mpaka nimekuzalia.
Cheki, tulia, tulia hapa ni kwa njia.
Usinibebe, usinibebe. Kuhitaji tena. If you can do this for me na nimekuzalia for real. Jua, mi nikitoka hapa it's over between me and you. Sawa? Sikutaki tena.
Sana mtoi.
Mtoi ni wangu. Sawa?
Ha?
Hata sitaki ukue father, sitaki. Nita struggle na mtoto wangu. Wewe enda huko ukapandiane juu.
Cheki wewe kwanza wewe bro, unajua wewe
Ah, tulie bro.
Enda uka Ah, usini babe.
umeharibu nyumba bro. Cheki. Come kiasi.
Usini babe. Mimi sahi tukitoka hapa it's over.
Twende tu mahali tulikuwa tunaenda. Wewe cheki.
Mimi naenda kutoa vitu zangu.
Wewe na hizo 10K zako. Wewe na hizo 10K zako bro, hebu
Ah, amefanya poa sana.
sasa hii ni nini? Hii ni nini?
Amefanya poa sana. Amefanya poa sana nikajua nini nakwanga umenificha.
Bro cheki.
Upatangi.
Cheki tulia.
Eh? Usinibebe mimi, hata usiniambie nitulie. Natulia nini?
Cheki usikose drama baby girl.
Usinite baby girl, sitaki kusikia, sitaki kusikia.
Sikia baby girl.
Nataka Tosh, Tosh, nataka uniambie saa hii nini upatangi
Ah bro, wewe hata ndo umeleta hizi mambo. Hizi sasa ni nini bro? Hizi ni nini?
Ongea na mama, si mimi.
kwangu? Nini upatangi kwangu?
Hello my everywhere people. Ziko on hizi?
Yeah.
Ah, thank you for tuning in guys. This is Director J, your director. Nimeniambia ati niende gym nimenona eh. Hiyo ugonjwa imenikula bwana, my friends eh. Mpaka nimenona sura. Baadaye ni ukweli bana, nitaenda zoezi. Hiyo ndio ni ukweli. So nimetoka church nikasema before niende home niingie street kidogo. Nifanye 1 2 3 kidogo tu. Tuone kama tuta sanitize watu. Kwa umbali kuna sasa kupoa. Kwa umbali, hebu angalia hawa wameshikana mkono lakini cheza chini ya maji. Ama tu sanitize wa Korino. Cheza chini ya waba. Kuna Korino hii side nyingine pia. My people. Rose ni rafiki yangu. Rose ananiambia story. Acha nitulie hapa kando. Hawa wanagombana already hawa. Acha tu target hawa kwanza. Hawa ndo wako smart. Enda huko mbele huko. So my people, kama huja subscribe, tafadhali subscribe. Nawaomba tu. Alafu kwa wale wenye wanaendelea kuniombea, bado na recover still under medication. Yeah. Kula tu nini kidogo. Habari za wakubwa?
Salama?
Kuna couple hapo? Kuna bibi na bwana?
Unaona tu unauliza kama unaangalia.
Ni vile sikuwa nimewatarget lakini salamu tu. Kabisa. Si nikaanza kunini saa hizi. Yes. Hapa imefikia. Yeah. Habari zenu?
Ya nzuri.
Je, nimewaonea mbali kidogo. Salimie tu mrembo. Okay.
Nataka nini?
Acha nisalimie mwanaume.
Ni aje kwani bro?
Wewe ndio mwanaume ni aje?
Ni shida ni gani buda?
Si hakuna shida bro. Nimeona tu umeshika mamazi na leo ni Sunday. Nikasema oh, twende tu, hata sitaki kuwasimamisha. Nikasema haina noma, si ndio maana hata mimi sitaki kuwasimamisha.
Pia tulikuwa na maharaka hivi kiasi.
Nikasema niwagotee tu niseme hi. Unaona? Bro, mimi naitwa Director J. Acha nianze na ndugu yangu. Naweza karibia mrembo hapo nisikie ngumi imeingia, sina ubaya. Naitwa Director J. Unaitwa nani ndugu yangu?
Oh, mimi naitwa Tony.
Tony.
Mimi naitwa Tony.
Na vile umeshika hivyo ni mama ama ni sis?
Huyu ni wife manze, huyu ni wife bro.
Oh, ni wife. Ah, hii iko fiti.
Huyu ni wife.
Ah, mrembo, mimi naitwa Director J na unaitwa nani?
Naitwa Olive.
Olive.
Yeah.
Okay, naweza wauliza tu labda like dakika 3 tu tuongee kidogo tu, then nitawapatia kazawadi kakuwasimamisha 3 minutes.
Acha mtoi.
3 minutes.
Unajua kwanza tulikuwa tunaharakisha bana.
Tumeacha mtoi kwa nyumba.
Oh, umeacha mtoi?
Eh.
Oh, 3 minutes. So na 3 minutes. So hizo 3 minutes kitu
Tunisikiza kweli babe.
Nataka
ndawapatia fanyeni hivi mkinisikiza. Mtoi leo nataka mtoi, ulikuwa umepanga mtoi kule nini leo?
Nilikuwa nimpikie fish.
Fish.
Yeah.
Sawa, leo ndo mimi ndasimamia. Iko sawa?
Unaonaje baby?
Si ati hamuna do ya kusimamia, ni mimi tu ndasimamia, like nataka kwa zawadi ka kitu.
Eh?
Okay, mimi naitwa Director J kutoka True K TV. Tunafanya street talk. Kitu show inaitwa Street Talk. Tunaongea kuhusu couples, wanatuambia zile challenges wana go through kwa marriage ama kwa maisha yao. You understand?
Si tuko poa.
Yeah, so ni experience tu tuna share. Unaona?
Ah.
Vitu mbili tatu. Tunaweza, si obvious mko na story, mmepitia milima na mabonde, si ndio?
Eh, but si tuko poa hivyo.
Eh, lakini manze unajua tulikuambia.
Ah, mimi naweza kuuliza tu bro, like kwa hii couple yenu mmekaa for how long? Ama niulize mama hiyo swali.
Eh, acha tu ya kujibu, acha ya kujibu.
Si tumekaa for 5 years na tunapendana sana na tuko na mtoi.
Mmekaa 5 years na mnapendana sana na mko na mtoi.
Yeah.
Yaani unataka kuharakisha umalize.
Yeah.
Nitoke hapa.
Brief yani, brief.
Eh.
Okay.
Mm.
Mhm.
Ni sawa sawa. So kwa hii 5 years ni challenge kama gani na gani mmepitia kama wewe, like kwa hii relationship unaweza advise dem mwingine anataka kuingia kwa marriage hapo nje?
Let me say for me, my man, mi sijaona challenges mingi, ni ile tu kukosa for today, tomorrow mko nayo, so mnavumiliana tu. Mi kenye naweza advice madem ni mvumiliane na mtu wako, ile respect, mpeane respect, kupendana, hiyo tu.
Pendane na mpeane respect.
Yeah.
Wow.
Mm.
Bro, challenge moja tu kama Mori hivi unaweza sema kama boy child umepitia kwa hii relationship yako ni kama gani?
Yeah. Eh, so unajua tu challenge za life hazikosangi.
Mhm.
Eh, kuna ups and downs pale, lakini tunajituma tu. Eh, unaomba tu Mungu kesho amke fiti.
Mhm. Okay.
Eh, so ni kusukuma tu yani.
Okay.
Yeah.
Ah, nilikuwa nauliza sawa. Uko loyal kwake?
Yeah, mi niko loyal, si nakwambia hadi tuko na daughter pale.
Uko mzoi?
Yeah.
Mko na mzoi? Uko loyal kwake, si ndio?
Eh.
So saizi kwa sababu mko loyal, ningetaka tu kuwafanya ile the final exam yenye nataka kuwapea, alafu niwaachilie muende.
Mhm. Mhm. Mhm.
I have 5K here.
Mhm. Mhm.
Tuseme 10. Juu wewe unaweza pata 5 na wewe 5.
Mhm.
Sawa.
Yeah.
Hizi 5 5, the only way nitawapatia ni kama mko loyal kwa kila mmoja wenu.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Are you loyal kwa mwenzako? Si umesema uko loyal, si ndio?
Yeah, mi niko loyal, mi niko loyal bro.
So unaweza feel free ukimpatia simu yako. Tusimame tu side tu hivi. Yes. Unaweza feel free akiangalia simu yako.
Eh, so unajua simu manze ni kitu personal bana. Alafu sasa hiyo 10K unasema
Yeah. Mi nitawapatia kama hiyo simu yako haina anything, like haujacheat, hujafanya anything.
eh, ni sawa, ni sawa. Simu naweza kupea bro.
Uko sure? Na wewe?
Eh, simu naweza mpea mama cheki.
Eh, si ulete simu, si simu, sioni kama kuna kitu mbaya naweza.
Simu zenyewe ziko wapi? Nani ako na simu?
Babe ndiye ako na simu.
Oh. Yeah, so mnasema unaweza feel free nikipitia simu zenu zote, kila mtu ako free nayo.
Eh, ni sawa.
Yeah, mi niko poa, na shida.
Mm. Ehe.
Yeah, hata simu yangu ni yako nayo in fact. I'm good.
Ah, gentleman.
Eh, mi ndo nilikuwa nimevaa zote. Unajua lazima sikuwa nataka akue, unaona hata vile amevaa ataiweka wapi sasa simu.
Enyewe. Na bro kuna mali safi.
Eh.
Eh.
Eh?
God amekubless.
Wewe mwenyewe umecheki. Eh, sikuwa nabahatisha, sikuwa nabahatisha.
Hukubahatisha. Okay, so kitu naweza taka, kitu huwa tunafanya sana sana. Kuja hapa hivi madam nikwambie. Tu hivi. Okay. Kitu huwa tunafanya sana sana before tuanzie, unajua kwa simu kuna kuanga na ma realities zingine hatutakangi kusema.
Mhm.
So before maybe uone simu yake. Okay, can I have the phones?
Yeah, okay.
Thank you. Hii ni ya nani?
Hiyo sasa ni yangu hiyo.
Hii ni yako, hii ni yake.
Mm. Mm.
Sawa. So before tuingie hapa na kupeanga tu mic, shika.
Mhm. Okay.
Nawe shika bro. So nataka tu umwambie one thing yenye ilifanya umpende, like umchuzie peke yake. Unaona?
Mhm.
Okay, tell him your heart.
Okay, mi Yeah.
Si lazima one word. Mwangalie, mwambie kila kitu.
Yeah, mi babe nilikupenda cause you are loyal, handsome.
Hata umwangalie.
You are handsome. Nakupenda tu sana. You are there for me. Anytime niko kwa shida, either siko kwa shida. Yani for better for worse, you are there for me. That's why I love you. And I will nitakupenda hadi death to separate.
Ah, nice. Nakupenda pia manze. Yeah.
Reason mpe bwana, amekwambia mpaka amekwambia ako hapo mpaka wewe.
Ah, hadi pia mimi
Bro, usiatuache hivyo, mwambie kitu moja mzuri.
sawa, pia mi nilimpenda juu ukicheki yeye kwanza ni mrembo. Akona pia caring heart. Eh, alafu najua pia alipochagua kuwa the mother of my daughter pia. Hiyo kitu ilinijaa sana.
Oh, wow.
Haikuwa accident tulikuwa tumepangia. Ndo saa tu tupate huyo mtoi. So kwangu tu mimi nimemrespect, nimempenda tu sana yani. Eh,
Amen. Sawa.
manze.
Sawa sawa. Ndugu yangu inaonekana wewe ni mgumu kwa kuongea, lakini sawa.
Ah.
Sawa basi. Juu sasa wewe umeshika hiyo mic, acha nikushikie. Sawa. So bro,
Mhm.
una prefer tuanze na simu gani kwa kuangalia?
Mi niko easy, mi niko easy. Labda umuulize yeye anaweza amuaje.
Anza tu, anza na yangu.
Nianze na yako.
Eh, anza na yangu.
Okay. Sawa basi. Nitolee password. Okay. Thank you. Sawa. Bro, ni nini unaweza taka kuona kwa hii simu?
Mhm. Eh, hapo labda tuangalie ma messages hapo amekuwa ki juu saa ingine sikuangi area kwa mashughuli kiasi nimeingia job.
Ehe. Unaweza stukia kama anakupangia maneno.
Eh, although huwa simshuku sana lakini unaweza angalia tu messages hapo, ma call logs ama WhatsApp hivi.
Okay. Wacha tuangalie kwa message. Tuanze kwa messages tu.
Mm.
Pale penye umelia. Okay. Kuna Okoa Jahazi, Safaricom. Kuna namba haijasaviwa hapa, I try to call.
Mm.
Angalia tu. Hizi ni normal messages tunaangalia tu.
Mhm.
Acha ni confirm. Tuma kwa hii till. Aha. Okay. Okay. Fanya hivi. Hapo hakuna. Acha tuingie WhatsApp. Hiyo ndio ni kusachia teketeke. Kwa tunasearchingi tu babe mbio mbio. Umemsave aje huyu?
Naandika honey.
Hani.
Mm.
Okay. Na hii ingine naona imeseviwa babe hapa ni nani?
Ni yake tu ya Airtel.
Oh.
Eh.
Ngoja kidogo bro.
Eh, kuna tena nani na babe?
To confirm eh? To confirm, si ndio?
Nani na babe tena?
To confirm bro.
Hebu check hiyo. Hiyo Airtel. Hebu confirm hapo hivi.
Ah, acha tuone. Hii ni namba yako hii.
Eh, hiyo ni yangu.
Ni yako. Okay, sawa. Okay. Okay. Kuna 07 13 imeisha na 42. Amwambia nimefika hapo. Are you around? Unajua hii namba imeisha na 42.
Eh, huyo ni nani?
Niingie hapo mbio mbio.
Hiyo ni ya sis.
Tumefika hapo.
Ni ya sis. Ngoja tu confirm kama ni sis. Mwambia okay, I was to send you earlier today. Mbona upick simu zangu? Okay. Kamwambia no sis, try to understand, niko busy kiasi. Nimekuwa busy na Amo. Amos ni nani ndugu yangu? Amos ni nani? Ama unajua jamaa anaitwa Amos?
Eh, Amos mgani huyo?
Amesema amekuwa busy na Amo. Akamwambia no, Amo, no, Amo alinipigia simu.
Amo tena.
Kuna mtu anachat naye. Umesema ni sister yako huyu? Akasema, no, Amo alinipigia simu akaniambia alitoka huko mapema, wacha kunidanganya. So this is your sister, yes. Lakini Amos ni nani? Akamwambia, ukamjibu ukamwambia no, Amo anakuanga na hiyo ujinga ujinga sometimes. Unamjua tu vile anapenda jokes.
Amos ni beshte yake.
Beshte yake?
Eh.
Na kwani bibi yako ajui Amos?
Amos, unasema Amos, huyu mmoja ama?
Eh.
Oh, beshte huyu?
Eh, anamjua.
Okay.
So mpaka sisi si anamjua.
Hiyo day, hiyo ni day gani mlikuwa mnaongea hivyo? Hizo ni message za wewe.
Hizi ni message za
Last week time niliambia Amo akuje nipeleke, kuna vitu nilikuwa nataka kuendea kubuy na so sasa hukuwa around. Sasa nani angenibebea? Nikakucall, simu yako ilikuwa off. What do you expect then nifanye?
Hizo story, mabeste zangu manze, sitakangi hizo story.
Ulikuwa na expect nifanye nini? Na Amo ndo wako na Nduthi.
Sasa ungeambia sis.
Sisi nilimwambia nilikuwa na Amo and so sasa wewe ulikuja late, what did you expect? Sasa sikupata time hata ya kukuambia, au ulikuwa unataka nifanye?
But bro, sijaona kitu ya Wacha tutafute kitu ya Amo, wacha tusearch Amo.
Amo. Angalia kwanza chat yake. Angalia kwanza chat yake na Amo.
Okay, Amo.
Story video.
Amo.
Unajua mabeste manze, unasikianga kikulacho Kingoni mwako.
Kingoni mwako. Ehe. Namba ya Amo ndio hii lakini hakuna chat yoyote.
Kuna chat hapo.
Okay.
Ina ile.
Is there, ama naweza tumia kuna ka anti delete nakuanga nako nichangamke mbio mbio. Ni seti kama una,
Anti delete. Unaweza kuwa delete hiyo chat, eh?
Kama unashuku.
Mimi sina Shida.
mara hii.
Acha angalie, 'cause me, I have nothing with Amo. Yeah.
Hakuna anything?
Yeah.
Acha nicheki kimimi. Simu yangu iko hapa? Simu yangu iko pale kwa gari. Sawa. Wacha hiyo. Ukishuku ndugu yangu niambie tu tunaishughulikia. Sawa?
Mi huwa simshuku, lakini hiyo story ya Amo sasa hiyo. Hiyo story ya Amo ndo sielewi inatoka wapi.
Babe, si niliambia tu Amo aende anibebee vitu na nduthi akaniletea kwa nyumba. Akaniambia hayuko around na unajua tu jokes zake venye zikuwa.
Hiyo story jo. Hiyo lazima ndachunguza na ma DCI wangu na ma Sasa Mimi nilikuwa nimemtumia do ya shopping.
Mbona uko hivyo?
Sasa hata hiyo time akiniambia ati nilikuwa off.
Babe, singeacha mtoto kwa nyumba peke yake. So nilifanya tu kuenda nikabuy vitu nikaacha akuje nazo. 'Cause nilimngoja sikumuona.
Okay, kuna jamaa anajiita Bruce. Unamjua? Bruce.
Bruce. Kuna Bruce najua hapo, huyo ni caretaker ama?
Bruce. Sija, andiko tu Bruce.
Yeah.
Ambia leo nimefika huku. Okay, nilikuwa nimesearch nimefika, so ndo maana naona hizo nini. Leo nimefika huku mapema na still sikuoni. Ni Bruce ametext. Niingie kwa chat yenyewe, si ndio? Ni confirm.
Hebu ingia hapo.
Amesema leo tumefika, pole. Si leo nimefika, leo tumefika huku mapema na still sikuoni. Where are you? Huyu akamjibu akamwambia still hatujatokea. I hope maji ikifika utaniekea, niliacha kwa nyumba kama hakuna maji. So Bruce ni caretaker? Ni kweli?
Eh.
Okay.
Anakuwaga kijana hapo kwa hiyo ploti.
So yeye ndo anaekanga maji?
Eh, si unajua maji haikuangi throughout, so.
Yeye hutufungulia maji.
Oh.
Yeah, so sikuwa around, hatukuwa tumefika. Nikamwambia atufungulie maji ingie kwa nyumba.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hapa kuna, iko sawa, iko fiti bro.
Hiyo naona tu ni story ya hao.
Acha kushuku, Acha kushuku bibi. Bibi ako sawa. Bibi ako sawa.
Hiyo ni fiti baby.
Na niekee sini yako pia. Bro. Inaonekana wewe ukikosea unajamingi mbio mbio. Unaona mama? Mama amejam teketeke. Okay. Hujaniwekea ndugu yangu. Haijafunguka.
Haijafunguka.
Kwani hii kitu nachora aje? Si uharakishe.
Okay. Sawa. Tuanze kwa messages, tuanze WhatsApp.
WhatsApp.
Tuende WhatsApp.
Eh, kwani unakuanga umenishuku?
Huko ndo kwa kume kwa kila kitu ma fingerprints.
Eh, okay, sawa sawa.
Eh.
Okay.
Hizo fingerprints unajua saa ingine unaweza kuwa hata job hivi alafu upate umeacha simu hapo, so lazima.
Kuna Anita. Anita ndo text ya mwisho umetext. Text saa ngapi? Umetext leo saa 6:15. Anita, Anita unamjua? Anita.
Zi.
Anita ni nani bro?
Anita. Huyo ni best tu.
Anita.
Kama best
Beshte mgani mwenye sijui?
Haya.
Tony, huo ni beshte mgani?
Unajua Anita? Ah, unajua Anita?
Fine. Mimi simjui.
Huyo ni best.
Sawa. Ah, Anita anasema niingie kwa chat zao
Hakuna kitu.
Eh, ingia.
kidogo. Nichoree tena. Nichoree tu.
Haina haja. Hapo hivyo unajua hata hakuna kitu, hata haina haja mpitie.
Wacha tuconfirm. Anita amemwambia, okay, text ya mwisho hapo na amemwambia, "Okay, when you're free niambie." Hiyo ndio text ya mwisho ilikuwa saa 6. So, acha niingie hapa ndani. Okay. Hapa inaonekana kuna mazuri kidogo.
Eh, mazuri gani bro?
Amemwambia, kuna message hapa amemwambia, "Na by the way leo nakamu hivi cause na feel nimekuhata mbaya." Si yeye, ni huyo demu amemtext. Na no kamwambia na cheki tu cause time vile nasikia vile naona nitakuwa busy sana leo, nitakuwa na busy day sana leo. Akamwambia, "It's okay, don't worry." Haya, huyo ukamwambia, "Na by the way leo umepika nini? Cause na feel kula kitu tamu."
Hey. Babe, huyu bado ni beshte.
Akamwambia Anita akamwambia Akamwambia, "Kwani hujapikiwa na bibi yako?"
Wewe hapo kwani kuna nini?
Anita akamwambia, "Kwani hujapikiwa na bibi yako?" Akamwambia, "Siku ingine nikikwambia, nikikutext kitu kuwa unanijibu direct, si kwanza kuniambia story na my wife. Kama wife yangu amenipikia ugali, nimekula, nimeshiba, that has nothing to do with you. Na kama hutaki story zangu niambie." Udem akamwambia, "I'm sorry, sikumaanisha hivyo, I was only joking. Na by the way babe."
Wa, na huyu unaniambia ni beshte mpaka unamuita babe.
Ah, ni yeye amemtext na by the way babe,
Mimi sinasikia ni dem ndo ananiita.
Anakuitaje babe?
Utakuja saa ngapi?
Ndamzuia kuniita.
Atakuitaje babe na ni Arif?
Si unajua tu mademu wa wa hapa hivi anajifanya Babe, babe.
Mademu wa gani mpaka unamwambia unaenda kukula kwake?
Si kwake.
Nini sipikangi?
Sasa unacheki yeye.
Hiyo ni text ya kwanza, hata sijaingia kwa vitu zingine mingi nimeingia.
Si kwake. Si hata
Bro. Hapa
Babe, what's all this?
Hapa
Hizi ni vitu gani?
Huu ni dem tu wa hoteli hapa.
Aje.
Hizo hata hiyo food ni hapo kwa hoteli, unaona?
Kwa hoteli aje mpaka nakuita babe ati wife wako hajakupikia?
Unajua mimi sipika, mimi saa ingine
What's a
Ngoja ngoja kwa hii sikiza hii.
nikitoka mchana. Nakulanga hoteli.
Huwezi kuja kwa nyumba.
Sasa nitoke job nikuje
Bro, sawa, inaweza kuwa ni kwa hoteli lakini sikia hii na ni hoteli. Kumwambia okay, nitakuja na make sure nikifika you will be prepared, cause hiyo ujinga ya kushinda na matrosa all the time sitakangi. Make sure umenivalia ile kitu yenye napenda. Ah.
We? Ha.
Akamwambia na by the way, ngoja,
But achia tu, achia tu hapo.
Tosh, hizo ni vitu gani Tosh? Tena hizi ni vitu gani mpaka unaambia dem ati asirudi kukaa na longi? Hizi ni vitu gani? Mbona unanifanyia hivi? Nimekuwa loyal kwako. Mimi everything niko I'm there for you. Mbona unanifanyia hivi? Nini una?
Cheki.
Nini uoni?
Huyu ni demo hoteli, huyu ni demo hoteli, sawa.
Nini sina?
Si hoteli bro, sema ukweli.
Cheki, acha hii simu, acha cheki. Hata kwanza
Ah, wacha tusome message. Si tunasema nini?
Ah, ah, achana, amefanya vizuri sana.
Tutasoma message.
Amefanya
Mm, wacha
wewe
vizuri sana.
wacha
cheki, tulia.
Ah, ah, sitaki
wacha tu
Cheki babe.
stori zako.
confirm kila kitu.
Sitaki usinibebe. Sitaki stori zako. Usinibebe hata kidogo. Sitaki kubebiwa.
Haya.
Eh bro, lakini cheki.
No, no bro.
Wewe ndio umeleta hizi
No,
So,
mambo. Ah, cheki.
hapana, no.
bro, aya.
Amefanya vizuri, wacha malize kusoma.
Tena ukamwambia, unamwandikia unamwambia, "By the way I like the way you are petite.
Ujue ukweli.
Kwanza vile ukikaa mjuu wewe unapeleka fiti.
Guy, babe.
I really like it.
Kwani we guy.
Achana na hiyo ghasia yangu ingine haijuangi hata ku
Yaani babe mimi
Ah, cheki buda,
ride."
hata ni
Bro,
usiharibu, usiharibu.
ghasia.
si ni wewe umeandika, sio
Cheki.
Babe, mimi ni ghasia, si ndio?
mimi. Hmm?
Ah,
Tosh, mimi ni ghasia, si ndio?
Shit man.
Nini uonangi kwangu? Nini upatangi?
Ah, cheki bro, cheki. Cheki, tulia.
Eh? Usinibeb mimi, hata usiniambie nitulie. Natulia nini?
Cheki, usikose drama baby girl.
Usiniite baby girl, sitaki kusikia, sitaki kusikia.
Sikia baby girl.
Nataka Tosh, Tosh, nataka uniambie saa hii nini upatangi
Ah, bro, wewe hata ndo umeleta hizi mambo. Hizi sasa ni nini bro? Hizi ni nini?
Ongea na mama, si mimi.
kwangu? Nini upatangi kwangu, Tosh?
Cheki, acha nitakuelezea hii kitu.
I'm there for you. Ah ah, sitaki kuelezewa.
Tukiwa tu mimi na wewe.
Nataka unieleze hapa saa hii.
Acha na umse kwanza ishie na hizi nini zake hapa.
No. Niambie nini upatangi kwangu? Nini upatangi kwangu? Nini sikupeangi? I'm there for you.
Cheki.
Nini umekosa?
Basi twende tu reason hii kwa hao manze.
Sisi hakuna mali naenda. Nini upatangi?
Eh?
Nini upatangi kwangu? Anto, nimekuvumilia, nimekuvumilia, nimekuvumilia.
Uko tu sawa. Kwani wewe ni nini wakosanga pia wewe? Nini wakosanga pia wewe kwani?
So nini nakosanga?
Eh?
Mbona unaenda kunini huko nje? Mbona unaenda kupeana huko nje? Ni nini sina? Ama huko kuna za gorofa?
Ah, bro manze, sasa hizi ni gani tena umeleta?
Ongea na bibi.
Cheki. So tulie, calm down.
Huko nje kuna za gorofa? Kuna za gorofa huko nje?
We tulia.
Eh? Mi mpaka nimekuzalia mtoi, nimelewa mtoi, nimekaa kwa nyumba hizo guy.
Uko tu sawa.
Tunalala njaa wakati hatuna. Sasa ndio umeanza kupata mademu after umepata job. Mimi nimesimama na wewe for better for worse.
Yeah.
Sasa umepata job.
Cheki hata una cause drama hapa hivi kwa njia.
No, sasa umepata job. Sasa ndio unaona mimi ni mtu imbo sana kwako, si ndio?
Eh? Tulia. Ah, cheki bro, umeharibu nyumba bro.
Ah. Ah, usini babe.
Cheki. Come kiasi.
Usini babe. Mimi sahi tukitoka hapa it's over.
Twende tu mahali tulikuwa tunaenda. Wewe cheki.
Mimi naenda kutoa vitu zangu.
Wewe na hizo 10K zako. Wewe na hizo 10K zako bro, hebu
Ah, amefanya poa sana.
sasa hii ni nini? Hii ni nini?
Amefanya poa sana. Amefanya poa sana nikajua nini nakwanga umenificha. Eh? Kazi ni kufika kwa nyumba saa 5, kunidanganya danganya, job imekuwa hivi na hivi na hivi, ukifika ukuli, yani uko tu ni kuoga na kulala.
Ah, wewe pia lakini ah.
Si ndio?
Sasa nimechoka job bro.
Umechoka job ni kusema nini?
Job yenyewe unajua job mimi hufanya.
Job gani natoka kwa saa 5?
Lakini mbona unasema unapenda petite na uko na bibi bro?
Eh?
Mbona una Mm?
Ah, we cheki hizo vitu siulize. Sawa, hizo.
Siwe.
Asiulize kwa nini, asiulize kwa nini. Ako na right ya kuuliza. Kwanza amefanya vizuri sana nikajua the other side of you.
Kwani leo ukikula sukuma kesho utataka kula sukuma?
So sawa. So mimi ni sukuma.
Tuna balance.
Si mimi ni sukuma. Mimi ni sukuma.
We cheki.
After 5 years, after 5 years ndo umejua mimi ni sukuma, si ndio?
Kwanza saa hii ni nini bana mnaniletea hapa hivi?
Mimi ni sukuma.
Cheki.
Eh? Ni ghasia gani unanicheat nayo?
Hata watu wa kitambo bana walikuwanga na mabibi watatu wanne. So hiyo story tunaweza malizia tu mbele.
So hiyo ni kuniambia nini? Mkuwa na nani?
Eh?
Ukae ukijua mi nikitoka hapa it's over between me and you. Sawa? Sikutaki tena.
Sana mtoi.
Mtoi ni wangu. Sawa?
Ha?
Hata sitaki ukue father, sitaki, nita struggle na mtoto wangu. Wewe enda huko ukapandiane juu.
Cheki we kwanza we bro, unajua wewe
Ah, tulie bro.
Enda ukapandiane huko juu kwenye unaenda kupandiana.
ama ni kutoke hizi mamaika hapo.
Ah, tulia.
Unatoka nani? Unatoka nani?
Huyu ndo ameharibu. Cheki.
Amefanya vizuri sana, sikuharibu.
Tulikuwa tuko sawa mimi na wewe kila siku buda.
Sikuharibu. Sikuharibu.
Hakuna kiko ni bro, unachezea bibi.
Eh?
Mbona unachezea bibi?
Cheki twende tu resolve.
Mkuwa na nani?
Nini kitu tunaweza sort?
Mimi nimekwambia tukitoka hapa naenda kutoa vitu zangu niende.
Eh?
Sawa?
Hii ni kitu tunaweza.
Unafikiria nimekatiwa na wanaume wangapi kwa hiyo barabara? Hmm? Unafikiria napatananga na watu wanakaa aje? But mimi niko royal. Nataka kukua, sitaki kukucheat.
Ah, mi hata mmeniudhi bana. Nini hizi ni nini?
Sitaki kukucheat, si ndio? Lakini wewe hizo ndo vitu unifanyia.
Cheki.
Eh? Unanga time yangu, unanga nini? Kazi ni excuses za job.
Mi job yangu kwanza ni busy. Alafu unajua sasa hivi vile kwanza lazima tukue na doo hii Nairobi.
Na mbona unapatanga time za kwenda kupandia mademu?
Saa
Eh?
Mm.
Unamwambia mpaka
huyu nakwambia ni waiter tu kwa hoteli hapa.
waiter mgani mwenye mpaka unamwambia sirudi waiter unamwambia sikange na longi?
Huyu ni waiter tu kwa hoteli.
Eh? Anataka avae vitu, eh? Akupande juu, si ndio? Nini upatangi kwangu? Eh?
Wewe cheki, wewe kwanza kitu ya kwanza. Wewe anakuwaga mlezi. Unaona hii kuna nona hii. Anakuanga na laziness.
Eh, laziness
Mm.
Na hiyo ndio kitu mimi waga si entertain kwa hao.
gani? Gani? Laziness gani?
Ha?
So kufanyangi venye
Side gani?
Ah.
unataka.
Huyu ni mlezi tu.
Kufanyangi venye unataka.
So unapata yani mimi inabidi nitafute ma option, unaona?
Mm.
Eh. Mimi mwenyewe si ati nilikuwa nataka. Hii ni kitu nimejipata tu.
Mm.
Eh.
So like
So unataka kumaanisha sikusatisfy, si ndio? Sikusatisfy?
We chukulia vile utachukulia, lakini manze huyu akwaga na like.
Usiongee hivyo Tosh, usiongee hivyo, nisikuslap.
Cheki usinisukume, usinisukume.
Ndakuslap, ndakuslap.
Ah.
Sawa, ndakuslap na usinishike, usinishike, usinishike we.
Cheki, acha kunipoint bana, acha kunipoint, acha kunipoint.
Unafikiri nimepatana na wanaume type ngapi kwa hii barabara?
Hizi nini?
Eh? Lakini niliona wewe ndo na kai. Oh my God.
Wewe ishia pia bana.
Hizi ni story gani?
Wewe cheki.
Mpaka
Mimi sasa hata hizi ni nini bana?
Mimi niliacha job juu yako.
Hizi ni drama gani? Unajua sasa itabidi mimi niwaache hapa hivi.
Niliacha job juu yako. My God.
Cheki. Alafu unajua wewe akikasirikanga huwa hataki hata kunini kusikia, unaona?
Niache.
Tunaweza muongelesha pole pole.
Hizi ni story gani?
Hmm?
Mimi mpaka nimekuzalia.
Cheki, tulia, tulia hapa hapa ni kwa njia.
Usinibebe, usinibebe. Sikuhitaji tena. If you can do this for me, na nimekuzalia for real.
Cheki bro, unaona saa hizi ni nini manze? Na tuko hata tumetoka out manze.
Si wewe umesema uko loyal bro.
Ah, cheki, baby girl.
Niache. Si ni baby girl.
Sikia, twende tu home.
Amefanya vizuri sana. Siendi na wewe home.
Twende tu home.
We enda tu kwa huyu, enda kwa huyu ani wako.
Cheki,
Sikutaki, sikutaki kabisa.
twende tu home alafu tuta resolve hii kitu.
Siendi home na wewe. Mwende na nani? Hakuna mahali naenda.
Cheki.
Niache.
Cheki bro, si hata umwambie atulie kwanza bana.
Niache.
Cheki.
Si ni baby girl. Sitaki.
Fanya tu rudi home basi muongee.
Twende tu home alafu ama twende tu tubonge.
Siendi home. Naenda kuchukua vitu zangu na mtoto wangu niende.
Cheki, tulikuwa hadi na plans manze, tulikuwa twende saa ocha kwao nini, unaona? Lakini saa
Hata usiende.
Watu wenu umeharibu, sio mimi bro.
cheki
Niache. Usinikaribie.
manze,
Hizi ni shits gani?
we calm down, cheki. Tunaweza bonga.
Mkuwa na nani?
We cheki kwanza tueni hizi vitu zenu hapa hivi. Ah,
Nimekwambia it's over. It's over and it's over.
kwanza ni huyu msee,
It's over. It's over. Amefanya poa sana.
twende tu mtaa basi alafu
Mkuwa siendi mtana wewe. Naenda kuchukua vitu zangu na mtoto wangu mimi niende.
twende tu mtaa, twende tu mtaa alafu tuta resolve. Cheki bro, wewe ni sawa. Jua umeharibu. Cheki. Acha kukasirika.
Usiniongeleshe.
Twende tu home. Twende tu home.
Nipe, hebu nipe key, nipe key. Nipe key niende kwa nyumba nitoe mtoi na vitu zangu mimi niende.
Siwezi mpea key sana, mpea key aje.
Utapata funguo zako kwa mlango.
Cheki, twende hivyo.
Sasa mimi naenda kuanzisha wapi kwa mamangu what happened?
Simwambie tu atulie, twende tu resolve alafu ndo sasa tujue ni aje manze.
Mm.
Lakini hii mambo mnafanya bana, hii mambo cheki sasa hii drama.
Aniache. Usinikaribie.
Rudi hivi kwa gari, rudi hivi
Usinikaribie.
Ha?
kwa gari.
Hmm?
Rudi hivi kwa gari kwani kuna jam.
Hmm?
Mwende ukimbembeleza.
Tulia tu.
Mm. Sawa.
Kuja kuja tu usikize. Ha? Calm down, sawa?
Ah, mimi sikutaki.
Nda make it up.
Ah ah.
Ha?
Mbona umenifanyia hivyo?
Wewe cheki, si nimekwambia muende na hizi vitu.
Sawa, tunaenda bro. Kwenda tuna.
Mbona umenifanyia hivyo?
Ha?
Mbona umenifanyia hivyo?
Pia ilikuwa tu ma temptations, unaelewa?
No. Ah ah.
Lakini ni kitu tunaweza resolve.
No.
Ha?
Sikuhitaji tena. Tosh.
Cheki.
If you can do that for me, ni kumaanisha ni kitu unafanyanga.
Oli, Oli.
Hiyo si kitu umeanza jana, ni kitu umezoea, ni kitu unafanyanga.
Hata hizo text hazikuwa hapa, unaona?
Haziko hapo, zimetoka wapi?
Ni hata nikaa ni bro fulani alikuwa anachat na hii phone.
Zimejieka. Hakuna. Sasa tena ulikuwa unasema ni waiter. Imekuwaje tena si waiter?
Eh, sio bro anachat na huyo waiter, unaona? Hizi si chat zangu. Wewe mwenyewe unanijua.
Hakuna. Mimi sikutrust.
You know me. Mimi siwezi fanya vitu kaa hizo.
Sikutrust kabisa. Trust yangu imeisha hapo, imeisha hapo hata sijui.
Huyo nakushadi ni bro.
Hata si
Hata nafaa ni mcall sahii ukisikia. Ni yeye alikuwa na chat na yeye.
ni uo hiyo hiyo.
Ha?
Si umesema sahii ni waiter tena, ni waiter wenyu ana sijui nini.
Mi mi mi
Sasa tena imekuwaje ni bro best yako alikuwa na chat na yeye.
wewe twende tu tukiongea alafu haina cheki. So chill.
Mimi sina time zako.
Cheki. Nafanya cheki. Nacheki saa mama ameenda bro. Eh, Oli.
Huku kumeenda vile kumeenda. Sijui niseme nini. Kado kuja tujaribu kuwasikiza tuone wanasema nini.